Inayozungumza suala kama hilo, tutaisoma kipande tu katika Biharul Anwari juzuu ya pili. Inasema wa innama qalbul hadathi kal ardhi lkhaliya ma ulqiya fiha min shay'in qabilathu, hakika ule moyo wa kijana mdogo, mtoto mdogo anayekulia ni sawasawa na ardhi tupu. Chochote kile kitakachotupwa katika ardhi hii, ardhi itakipokea. Ukipanda mahindi yatakuwa, ukipanda pengine mpunga utakuwa, maharagwe yatakuwa. Kile utakachokipanda ni wewe mkulima uamue. Ufuta utamea, mboga mboga zitamea. Kwa hivyo mtoto anapokuwa mdogo ni sawasawa na shamba ambalo likiwekwa mbegu, likapandwa mbegu yoyote au likapandikizwa mche wowote, ardhi ile inaweza kupokea. Ikiwa sawasawa umepanda bangi itastawi, au ukipanda mchicha vile vile utastawi. Sasa inategemea wewe unapanda nini, inategemea mzazi anaandaa nini kwa mtoto, anapandikiza au anapanda nini, lakini chochote atakachokipanda kitamea, kitastawi. Sasa hii ina maana kwamba kama tutakavyoona kwamba mtoto unapomzaa akawa ni kijana mdogo, hajui kusema uongo kwa sababu haendi kinyume na fitra, hajui kuiba, ni shujaa, haogopi. Lakini wewe ndio unaitengeneza uoga kwa mtoto. Pindi mtoto anapokataa kunywa uji, ukamtishia dude kwamba anywe, la sivyo dude litamkamata, litamdhuru. Huo unakuwa ni wimbo wa kila siku, aogope ili anywe uji. Una develop tabia ya uoga kwa mtoto, anakulia nayo, hatimaye anakuwa muoga. Mtoto anapokuwa hataki kunywa uji, kisha ukamtishia kwamba kama hanywi utampa mwenzake, nimpe fulani, nimpe, kisha unatishia ili ujenge tabia ya choyo kwake kwamba akubali kunywa ile ili yule mwenzake asipate. Kwa hivyo hata kama hapendi kunywa uji, lakini anywe tu, kwa sababu asipokunywa mwenzake atakunywa. Hayo mazingira umeyatengeneza wewe, unamjengea choyo ya kunyima wenzake, hata kama kile alichokuwa nacho hakihitaji, lakini hatoi. Kwa hivyo usishangae akiwa mtu mzima ana nguo za ziada, lakini hatoi nguo yake hata asiyoivaa, hata ile ya zamani hayuko tayari kutoa, anaitoa kwenye sanduku, anaitizama, anairudishia. Na kuna watu hawana nguo, lakini yeye haitumii na pia kuitoa hataki, kwa sababu anaona akimpa mwenzake atapendeza sana. Haya hayakuanza ukubwani, yanaanza kule tangu malezi. Vile vile wewe ndo unayemwambia akamwambia yule anayegonga mlango kwamba baba hayupo, ili hali anakuona upo. Kwa hivyo unamfundisha kusema uongo.